Sisi tunachotaka, tunataka usafiri wetu watuletee haraka haraka. Tushachoka hapa, tushachoka.
Hapa sio sokoni bali ni stesheni ya reli Dodoma, ambapo abiria wamekwama hapa tangu gari moshi lilipofika saa 11 alfajiri na kushindwa kuendelea na safari kutokana na kuharibika kwa miundombinu. Kilio cha abiria walio wengi hapa ni ukosefu wa mahitaji muhimu ikiwemo chakula na hata maliwato, kitu kilichosababisha waingie gharama za ziada wakati wote walipokuwa hapa.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi unakuta hela ya matumizi sisi hatuna, na usafiri tumekwama na tuna watoto. Mpaka sasa hivi hatujaambiwa muda fulani tutaondoka au tutaondoka muda gani.
Matumizi ya chakula na matumizi mengine madogo, unakuta mtu anakwama, ana familia na watoto, ana mizigo, unaona kuna ambao wanaibiwa humo humo. Kwa hiyo hiyo ndio adha ambayo tunaipata hapa.
Baadhi ya abiria wamekuwa mbogo na kuhoji iweje kila mvua zinaponyesha eneo hilo korofi linaendelea kuwa sababu ya kusitishwa kwa safari za gari moshi na kuomba mamlaka itafute suluhisho la kudumu.
Sisi tumekuwa ni watu wa kuhangaika kila mwaka kama serikali haipo na sisi. Sasa tunamwomba Mheshimiwa Rais, tunaongea kwa uchungu, yeye kama ni mtetezi wa wanyonge ajitahidi kulitatua swala hili.
Kwa kweli ngomba Rais John Pombe Magufuli ili ajaribu kuliangalia vizuri juu ya usafiri wetu. Kama sisi watu wa Kigoma tunapata athari kubwa sana.
Baada ya kusikia kilio cha abiria hao waliokwama kwa saa kadhaa, tukakutana na mkuu wa stesheni ya Dodoma Festo Mgomapayo kutaka kujua nini chanzo cha wao kukwama.
Kilichojitokeza ni kwamba baada ya mvua kuwa inanyesha kubwa, maji yana cross kwenye reli, kwa hiyo zile kokoto zimekuwa washed, kitaalamu tunasema wash away, yani zimechukuliwa mbali na track. Kwa hiyo ile reli sasa ni kama haiko stable kuweza kuhimili kupitisha treni, lakini ni kipande sio kikubwa, ni kipande cha wastani tu.
Mgomapayo akaeleza hatua zilizochukuliwa na TRC kuhakikisha abiria hao wanaendelea na safari wakati ukarabati ukiendelea.
Tulichokifanya cha kwanza, tumeandaa kuweza kuwahamisha kutoka kwenye usafiri wetu wa reli na kuwasafirisha kwa njia ya mabasi kwenda Dar es Salaam na Morogoro, ambapo tumearrange kupata basi 13, ambapo basi tatu zitapeleka abiria wa Morogoro na basi 10 zitapeleka abiria waliokuwa kwenda Dar es Salaam.
Nyuma yangu ni treni ya abiria ambayo ilikuwa ikifanya safari zake kati ya mikoa ya kanda ya Ziwa na mikoa ya Magharibi kuelekea jijini Dar es Salaam, lakini safari yake imeishia hapa katika stesheni ya Dodoma baada ya miundombinu kuharibika katika eneo la Kikombo na Godegode hapa mkoani Dodoma. George Mbara, Azam News.